Kwa majina naitwa Juma Zuberi Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kwanza kabisa niwashukuru sana wana Mbeya kwa kuendelea kudumisha amani na upendo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Lakini jambo la pili, tuna masikitiko makubwa ya uwepo wa upotevu wa mtoto kuchukuliwa na mtu asiyejulikana mpaka hivi sasa tangu tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2024 katika eneo la Viwanja Vipya Vingunguti, kata ya Isyesye, ambako mtoto huyu anaitwa Joyce Lyson Mkongwi ambaye mwenye umri wa miaka 5 alichukuliwa na mtu asiyejulikana na kupelekea mpaka hivi leo bado hajapatikana. Na wazazi wake baada ya kutoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, tumekuwa tukipambana na jambo hili kuhakikisha kwamba mtoto huyu aweze kupatikana, lakini mpaka hivi sasa ninavyozungumza bado mtoto hajapatikana. Kwa mimi cha kwanza, kwa niaba ya wanambeya wote naomba huyu ambaye amemchukua mtoto awe na moyo wa huruma wa kumwachia huyo mtoto katika mazingira ambayo yako salama zaidi ili aweze kutimiza ndoto zake. Jambo la pili ninaloliomba ni kwamba wananchi wote kwa pamoja, wao wana Mbeya na mikoa jirani, lakini pia na maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania, tutatoa picha yake na wataiona kwamba mtoto huyu amechukuliwa na mtu asiyejulikana mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Lakini tunachoomba kwa wale ambao wamemchukua, tunawaomba kabisa kwamba wamwachie akiwa hai, lakini pia wampeleke kwenye vituo ambavyo vinatambulika na serikali, yawe maeneo ambayo hayawezi kutiliwa mashaka, wanaweza wakampeleka wakamwacha. Lakini jambo lingine, sisi kwa mtu yeyote ambaye atakayesaidia upatikanaji wa mtoto huyu Joyce Lyson Mkongwi, tutampatia shilingi milioni 5 cash kama asante kwa kutusaidia kupatikana kwa mtoto huyu. Serikali iko tayari kutoa ushirikiano wowote ule, eneo lolote lile, ili kuhakikisha kwamba mtoto huyu Joyce mwenye umri wa miaka 5, mkazi wa Isyesye, mtaa wa Viwanja Vipya Vingunguti, amepatikana na aweze kutimiza ndoto zake. Lakini pia mawasiliano zaidi kwa mama wa mtoto 0752 93 92 59, lakini namba ya baba wa mtoto ambaye ni 0764 19 82 93, ndugu Lyson Zefania Mkongwi. Lakini pia kwa sababu kuna masuala pia ya kuangalia usalama wa mtoto na mambo mengine, tungeomba pia mtoe ushirikiano kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kupitia vyombo vyetu kuna namba ambazo tumenazitoa 0753 40 38 22, lakini pia 0659 88 80 65. Niwaombe sana wana Mbeya, popote mtoto huyu akipatikana, mtoe taarifa kwenye namba hizo ambazo nimezitoa, lakini pia niwaombe tuendelee kushirikiana kwa pamoja mpaka mtoto huyu aweze kupatikana. Mengine tunasema kwamba tunawashukuru sana wana Mbeya wote. Tangu tukio limetokeza tumeendelea kushirikiana ili kuweza kumpata mtoto huyu. Asante.